Kipindi hewani ni Women Matters, unasikiliza na unatuangalia. Naitwa Lillian Mwasha, tuko hapa kwa sababu ya Zuri House of Fashion and Beauty pamoja na Mirabel na Hillwater. Naitwa Lillian, niko na Dr. Elly Vidiwa Minian, Dr. Chris Mauki pamoja na Aunt Sadaka. Dr. anaongelea kitu cha muhimu sana kuhusiana na kufikishwa kileleni, sawa, lakini nataka kujua kuhusiana na huyu mtu mwanamke au mwanaume anayeweza kujifikisha yeye mwenyewe kileleni. Yani yes, tunategemea mtu mwingine, tuko katika mapenzi. Kwa hiyo mimi mwanamke nitafikishwa kileleni kwa sababu ya mwanaume. Lakini je, yule ambaye anajifikisha, yani kwa kizungu tunasema masturbation, huyu anakuwa ana kitu gani? When you masturbate na unajifikisha wewe mwenyewe kileleni, you do not need any sound, you do not need any other person, ni wewe mwenyewe unafika.
You can't do that without sound. You do it with sound and image.
Okay.
Masturbation inafanyika na sound na image ambao mwanamke anatengeneza, na sio mwanaume tu, na wanawake. Wanaume na wanawake wana masturbate.
Kwa hiyo anakuwa amemweka mtu kichwani na ameweka sound yeye mwenyewe kichwani.
Ukiweka picha na sound ipo, kwa sababu tunaposema sound, sound ni sound.
Yeah, okay.
Si unaona? Sound ni sound. Anayeweka sound ana picha, sio kwamba ni peke yake. Unaweza ukamasturbate peke yako, sound ipo na picha ipo kichwani, lakini una spoil energy, kwa sababu energy ndani ya mwili wa mtu ni kipimo.
Lazima yeah. Yeah.
Kama tulivyo hapa, unaweza uka expire,
Yeah. Yeah.
na ukiwa na ejaculate bila tendo la ndoa yenyewe, unaweza uka ejaculate sawa na tendo la ndoa.
Yeah. Ni tofauti.
Stimulation ni tofauti, na maana ni sawa na mtu ambaye unakula maembe mabichi hadi mwisho wa siku mti utakataa kuotesha matunda. Tunakwenda kuweka tunda inakuwa damu.
Sawa. Yeah.
So unaweza kuongelea magonjwa ya prostate, unaongelea vitu vingine. Na kwanza masturbation inaua ladha na binadamu ndio inakufa.
Unakuwa selfish, si ndio?
Na unakuwa selfish in nature.
Uhitaji binadamu, yeah.
Yaani ukifanya na mtu una uwezo. Sasa unaanza kutumia, kwa sababu mwanaume yeyote ana mwanamke ndani mwake, lakini ni pungufu, kwa sababu tumezaliwa na chromosomes za baba na mama asilimia 23 kwa 23. Ina maana mwanaume anamfuata mwanamke kwa sababu uke ni pungufu kwake, na mwanamke anamhitaji mwanaume kwa sababu uume ni pungufu kwake. Lakini sote, Aunt Sadaka ni baba na mama yake, mimi ni baba na mama yangu, Chris hapa ni baba na mama yake, na wewe pia unaweza ukazaliwa na mama tu au baba peke yake.
Yeah, yeah, yeah.
You see that? Kwa hiyo baba yuko pungufu kwa mwanamke, ndio maana mtoto wa kike yuko connected zaidi na baba yake, mtoto wa kiume yuko connected na mama yake, kwa sababu ni sehemu pungufu.
Yeah.
Anapozaliwa brain inatawala right akiwa mwanamume na brain inatawala left kwenye limbic akiwa mwanamke. Ndio maana akili kubwa iko kwa mwanamke. Tusiende kule sana, lakini hatumii pia, ndio tatizo.
Yeah, yeah.
Mwanaume yeyote yule, mwanamke yeyote yule anamhitaji mwingine kwa sababu ni pungufu kwake. Ukianza kutumia ile sehemu pungufu, unapoteza thamani ya ukamilifu wake ulioko nje, na kwa hiyo utapoteza seed kubwa nyingi mno, kwa sababu ni mchakato wa kuandaa seed. Isi unapoteza energy, na energy ikiisha mapema una expire.
Okay.
Ku expire ndio kufa, sio kukufa kuzikwa, kufa kwenye viungo.
Okay. Okay. Tuko tunaongelea zaidi kuhusiana na Women Matters, na hili swali ninataka lianze kwako Chris kuhusiana na mahusiano. Umeongelea mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano, lakini nina swali, kwa nini mahusiano huwa hayadumu? Yaani unakuta watu wanapendana, ni kama ile kesi uliyoitoa, watu wamefunga ndoa leo, kesho kutwa baba amechepuka, the other day ndoa imeharibika. Kwa nini mahusiano huwa hayadumu? Hata ya marafiki, unaweza kukuta mtu mnapendana sana, ni marafiki au mmefanya biashara, but before you know it, it's gone. Why is that so?
Ziko sababu nyingi sana, lakini kwa sababu tuko wengine wengi tutachangia mawazo.
Yeah. Yeah.
Lakini ni ukweli kwamba sasa hivi mahusiano yanaonekana kuyumbishwa sana, na rate ya mahusiano kuvunjika mapema, sio tu kuvunjika, lakini mapema.
Yeah.
Unafahamu tunavyosema nini mapema? Kwa sababu mara nyingi watu wanategemea, let's say watu wameingia kwenye relationship au ndoa, wanakaa basi miaka kadhaa, lakini sasa unaoshangaa mapema Yanavunjika. Hata wazazi wenye watoto wao ambao wameoana, mtoto wangu ameoa mtoto wako, mtoto wako ameoa leo na wakwangu, wanategemea wataona wajukuu, lakini ghafla unashangaa ndoa imevunjika.
Yeah.
Wanaumia sana sana sana.
Yeah.
Lakini sababu ziko nyingi, lakini kwa mtazamo wangu kama tulivyokuwa tuna baadhi ya point tulizoziongea hapa mwanzoni zinachangia sana.
Yeah. Yeah.
Knowledge ya relationship, uelewa wa mahusiano ni mdogo sana kwa watu wengi.
Mm. Mm.
Na utaona uhalisi sasa hivi watu hawainvest sana kwenye kujua vitu ambavyo tunaviongea hapa, hatujaamka tunavijua, tumeinvest kwenye kujua. Hatusemi kwamba kila anayeolewa na kuoa awe na knowledge hii, hapana, lakini at least awe anafahamu basics.
Yeah. Mm.
Huko nyuma kulikuwa kuna jando na unyago. It was an informal education, ni elimu lakini informal, ambayo mwanamke anaambiwa namna ya kwenda kuishi na mwanaume na mwanaume anaambiwa namna ya kwenda kuishi na mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Utakubaliana na mimi kwamba jamii sasa hivi hakuna jando na unyago.
Mm.
Sasa hivi mimi huwa naitwa kwenye kitchen party, unaenda unazungumza na watu au unazungumza na kijana kwenye bed party, unapewa 5-10 minutes, alafu watu washakunywa wote, they are not sober, hawakusikiliza, hawakuelewi, they have wamekulipa.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku what goes to the mind of this guy wakati ambapo yuko so excited na siku yake, mbele yake kuna harusi au send off, concentration haipo kabisa pale, ni kidogo sana.
Mm. Mm.
Mara nyingi mimi naongea na wazazi kabla hata sijaongea na binti yao, naomba mmeshawahi kuongea na huyu mtu kuhusu, naambia kwa kweli hatujawahi, ndio maana tunataka wewe uje.
Mm.
Kwa hiyo na hao watu wana, kama ni Wakristo, wana siku 21 za kuongea na mchungaji, padri au mwinjilisti au mfunga ndoa wao. Siku 21 hizo ambazo ndoa yao itatangazwa, wanaweza kuwa wana attend kule kanisani, au wengine unakuta wana miezi miwili au mitatu, lakini ukija kuwaambia mmekwenda mara ngapi seriously, zile date walizopangiwa wengi huwa hawaendi zote.
Hawaendagi. Yeah.
Kuna mmoja nilikuwa nafanya harusi yake, akaniambia mimi kanisa langu tunakutana sehemu fulani na tunakutana wengi wa Dar es Salaam nzima kwenye, na tunafundishwa Jumapili kadhaa kama 6. Nikamwambia wewe na mpenzi wako mmeenda Jumapili ngapi au Jumamosi ngapi? Kwa sababu tumeenda moja huko.
So sad. Yeah.
Na hao watu wanaingia kwenye ndoa. Let me tell you, wanajeshi wanaoenda vitani wanaenda kwenye vita moja, lakini wametumia miaka mingi kujifunza kuhusu vita moja.
Practice, yeah. True.
Tunaingia kwenye ndoa ambayo unataka ukakae miaka mingi, alafu you know nothing.
About it.
Mwanamke hamjui mwanaume. Vitu tunaongea hapa ni vitu ambavyo wanaume hamjui mwanamke.
True.
Kwa anaingia na zile notion zake, giza, zima taa. Kumbe kuna vitu ambavyo hajui. Mwanamke hamjui mwanaume kwamba anatakiwa awe hivi. Kumbe hasitakiwi kuongea, kumbe kuna vitu, kumbe sitakiwi kumcompare na mwanaume mwingine. Hajui hicho kitu. Anaambia bwana wewe, mimi naona unanikwaza kwa sababu kuna vitu ambavyo hufanyi kama George. George yule nilikuwa naye mwanzoni, like what do you do?
Alikuwa anafanya vizuri sana.
Umemcompare. Lakini hajui. Na mimi nifikiri tu wanawake wanakuja ofisini wanasema mimi I thought bwana ni kawaida. Mimi nifikiri neno la kawaida. No, mwambie sio neno la kawaida. Ndio nilimwambia mwanaume huwezi kumcompare mpenzi wako na frequent unaongea kuhusu fulani aliyokuwa anakupikia vizuri, unamtaja taja, it's impossible.
Mm.
Ambia mimi I thought ni kucompare tu, mbona mshikaji ni best? Anambia sio best. Brain yake haitaki hicho kitu.
Mm. Yeah.
Kwa sababu ya hii knowledge kuwa ndogo, watu wengi tunakorofishana. Na kwa sababu watu tumeshaona jamii ya ndoa ni riski.
Mm.
Kuna kizazi kikubwa cha watu wengi ambao hawaitamani ndoa kinaongezeka, ambao wanahofia ndoa kwa sababu ya mambo wanayeyaona.
Ni kweli. Very true.
Jana nimekuwa nikiongea na clients wangu kama wawili ambao wananiambia I want to have my own kids, ni watunze wenyewe. Nikamwambia kwa nini hutaki watoto ambao utatunza na babao?
Mm.
Wanasema kwa sababu nimeona kana mwanaume ina maumivu mno.
Inauma.
Umeona wapi?
Yeah.
Nimeona mamangu, nimeona mjomba wangu, nimeona.
Unaona sasa, yeah.
Unaona hicho kizazi kinakuwa sana.
Na hata marafiki pia.
Mm.
Kizazi kinakuwa sana. Nimeona marafiki zangu wameingia, mimi nikafikiri wanaenda kukaa nitamani, naona wote wanatoka.
Mm. Mm. Yes.
Wananiambia bana watch out, watch out. Kwa inanisumbua.
Yeah.
Kwa kutokuwa na knowledge ya relationship kunafanya wengi hatukai. Kuongezeka kwa wengi tusiokaa kwenye ndoa zetu kunaanza kuathiri perception ya wale ambao they were supposed to love this institution.
True. True.
Wanaanza kuona kwa hizo ni sababu mbili ambazo naona zinachangia kwa kiasi kikubwa sana.
Wow. Auntie Sadaka.
Mi ningetamani kuangalia the test of time kwenye relationship. Wengi tunapenda vitu vya haraka haraka, na mara nyingi huwa tunatamani kile ninachokitaka kitokee kama kina, yani kile ninachokifikiria kitokee vile vile.
Mm. Mm.
Yani I have this picture perfect kind of marriage or kind of relationship, Na ningetamani sana relationship yangu iwe namna hiyo. Bahati mbaya unapoingia kule ndani, achana na habari ya mapenzi, nyie mmekutana watu wawili, mko pamoja, kuna vitu vingine tofauti vinaweza vikatokea, na mitihani ya maisha inaweza ikaja kutoka eneo tofauti. Inaweza ikaja ikawa ni matatizo ya pesa, inaweza ikaja ikawa maradhi. Kwa hiyo wakati mnapoingizwa kwenye jaribu au test of any kind, any sorts of tatizo, mnakuja kujikuta kwamba hamko tayari kuangalia lile tatizo as a team. Kila mmoja anapambana na lile tatizo individually. Kila mmoja anaangalia mimi huyu mwenzangu amesababisha kiasi gani kwa sisi kuingia kwenye hili tatizo. Haangalii na mimi nimechangia kiasi gani kuingia kwenye hili tatizo. Na wakati ule ambapo kila mmoja anajiangalia yeye mwenyewe, kila mmoja anatengeneza coping mechanism zinazomfaa yeye binafsi. Haangalii coping mechanism ambazo zitatuweka sisi pamoja kuface tatizo lililoko mbele yetu. Na wakati ambapo sisi tukishaanza kujiangalia mimi nina face vipi hili tatizo ambalo liko mbele yetu, tunaanza kudrift apart. As we drift apart, mimi nitaenda kutafuta watu ambao nikienda kuongea nao watasympathize na mimi ili kunisaidia kunipa nguvu. Naenda kulalamika, siendi, sometimes hata siendi kutafuta solution. Ninapotoka kule nimeshapewa mitazamo tofauti ya kule. Ninapokuja kwa mwenzangu sasa, mwenzangu anaanza polepole kuwa na outsider ndani ya relationship yetu.
True. True.
Na yule naye ameenda kutafuta sympathizers wake, ametengeneza the different allies.
Very true. Yeah.
Kwa hiyo mko kwenye relationship moja, lakini ina mitazamo tofauti on what you're looking at.
True.
Na inakwenda mpaka sasa inafikia hatua kila mmoja zile coping mechanism ambazo ni za kwake mwenyewe zinaanza kutengeneza pole pole a serious emotional burden, kwa namna ambayo kila wakati kuna mtu amebeba mzigo ambao hawezi, hajui kwanza atautuaje, hajui anamuingiza mwenzake au apambane nalo namna gani, au inawezekana mmoja is ready kabisa kulifanyia kazi hili jambo, lakini kuna mwingine hayuko tayari, ameshut, anaamini kabisa misimamo alionayo on this problem, au misimamo alionayo kwenye hili pitio tunalopitia, mimi ndio I have all the solutions. Now it's either my way or kama unaona haiendani na unachokifikiria, then go away. Kwa hiyo wakati mkiwa mnahangaika na hii test of time sasa, fear of loss inaanza kuingia pole pole. I might lose this relationship. Unapoingia kwenye fear of loss, alafu hauko tayari kulifanyia kazi au hauko tayari ku team up na yule ambaye mnatakiwa mlisolve hili pamoja, ni lazima mtasambaratika.
True.
Kwa hiyo hata kama mlikuwa na mapenzi namna gani, mtakaposhindwa kustand kwenye test, any kind of test inayokuja, you wither.
Yeah. Yeah.
Mnasema kwamba let's stand and wither together in this. It's do or die. And most of the time ninapoongea na wanandoa huwa ninawaambia hivi, ndoa is not a sprint kwamba nitakimbia 100 meters alafu nitapata matokeo, yes I'm a winner. Ndoa, any relationship, it's a marathon. Kuna point utakuwa na nguvu sana, wewe utakwenda kwa nguvu zote, lakini kuna point mwili utachoka. At that point unapochoka, mwenzako ndio anatakiwa kukuinua. Wakati yeye anapochoka, na yeye anatakiwa kukuinua. Kwa hiyo Lili, mimi naangalia sasa hivi kitu kikubwa ambacho ni chanzo pia cha mapenzi kufa.
Yeah.
Hatuna nguvu ya kuwither the test of time.
Asante sana. Kabla dokta hajamalizia, ningependa kurusha mpira back kwa Chris ili kuna kitu nakisikia ndani ya moyo sasa hivi kwamba kuna familia inatusikiliza lakini baba na mama hawaongei. They're not talking kabisa. Yani unakuta baba siku zote ni master wa kuchuna na mama vile vile, baba akiuchuna na yeye mama anauchuna. Kwa hiyo wako kwenye kitanda kimoja, lakini huu ni mwezi wa pili sasa, they are not talking na hawajafikiria ile maamuzi ya kusema tuhame chumba tofauti, lakini wako katika ndoa. Mwanaume Ananyamaza, na huyu mama ukimweleza, ukimuuliza, anakuambia kila siku huyu mwanaume ananyamaza, anauchuna. Kwa hiyo uchuna, nimekuwa nikibembeleza nikieleza, na mimi bora nimeamua uchune. Kwa hiyo inakuwa ni ndoa ambayo the only connection between the two ni watoto. Unakuta mama akitaka kuongea kitu anamwambia, "Wewe Tenzi, hebu nenda kamwambie baba sukari imeisha." Kwa hiyo na watoto pia wanakuwa wanahisi, okay, something is wrong here, because mama anamtuma sana baba, anamtuma sana mtoto, mama hivyo, like hawaongei. Tunasaidiaje jamii ya anayetusikiliza sasa hivi amelala kitandani, lakini mke hamsikilizi mume wala mume haongei na mke?
Mara nyingi msimamo wangu kwenye mahusiano ni kwamba hakuna kitu hata kimoja kinachoweza kuua mahusiano au kuharibu mahusiano au kuivunja ndoa kwa namna yote, whether ndugu, whether pesa, whether infidelity au cheating. Hakuna. Kama watu hawa wawili wote pamoja wataamua kuilinda ndoa yao kwa kuongelea kila kitu kwa pamoja, hakuna hata kimoja kitakachoweza vunja. Problem inakuja pale ambapo mmoja ana kiu ya kuongea, mwingine hana, au wote ni watu ambao they don't want to talk, hawataki kuzungumza, au mmoja ana tabia ya kuzira, mwingine hana, au wote wana tabia ya kuzira. Kwa sababu mnaweza kuingia kwenye mahusiano, yeye ana tabia ya kuzira na hiyo talent kuanzia zamani, na wewe una hiyo kipawa ya kuzira, na mnaziriana
Kabisa.
Hamuongei. Na one of the thing, the first thing to be affected kwenye watu wenye tabia kama hayo ni sexual life. Tendo la ndoa linakuwa affected mapema kabisa. Kwa hiyo ni vizuri watu wote wawili, na tusifikiri tunapoingia kwenye ndoa hamu ya kuzungumza it's automatic, kwamba tumeboana, basi tumeboana jana, ngoja tuzungumze leo. It's not automatic, ni effort. Kama amesema Aunt Sadaka, ni marathon. Kuna nyakati ambapo huhisi kabisa kunyanyua mguu ukimbie, lakini pale mbele unaona kumeandikwa finishing point, you say no, I have to do this.
Kuongea na mwenzako.
Unaona, kuna nyakati ambayo moyo wako unakataa kuongea, unagoma kabisa, lakini ndani yako unasema but I hate what has happened, but I love my marriage. Kwa lazima kila mwanandoa ufike hiyo point, I hate what has happened, nachukia kilichotokea, lakini naipenda ndoa yangu.
But I love my marriage. Yeah.
Kwa ukipima mzani, kipi kiko tayari ku trade off? Ni hasira yako ya muda mfupi ikucost, au ni ndoa yako ambayo ina watoto, ina furaha yako, ina kila kitu kuna? Unaona, let me go for my marriage, kwa ninalazimika kutoka. Mara nyingine kuna nyakati ambazo you don't feel to have sex kabisa, yani unakuwa umesikia, lakini mwisho wa siku unaona kabisa if I continue to feel this way, ndio the more na drift apart.
For my marriage sake. Yeah.
Watu wanabidi wafahamu kabisa the more unavyojidrift away na kuzira, ndio jinsi ambavyo unajidrift away muda mrefu, sio?
True.
Kwa hiyo inabidi uipeleke close for it.
Yeah.
Watu wengi wanaingia kwenye expectation mbovu, na ndio sababu mojawapo ya mahusiano kuvunjika. Wengi wanaingia kwenye ndoa wakifikiri kwamba kila button ukigusa inaleta asali na maziwa. There will be happiness, there will be outing, there will be nice sex, there will be come to realize sometimes you need to be selfish and do engage in sex just for your marriage. Kwa sababu situations zina kuna nyakati ambazo ni ngumu, sio?
Yeah.
Kwa hiyo ukiendekeza umia yako, hasira yako, mwisho wa siku unakuta you lose big time. Alafu mwisho wa siku mimi nimeongea na watu wengi sana ambao walikuwa na tabia hiyo, alafu baada ya ndoa kufa anakuja kwambia nimekaa 3 years, nina raise watoto mwenyewe, I came to realize I think
I miss my husband. Yeah.
I needed my marriage.
Yeah.
Na nafikiri kuna vitu ambavyo ningefanya unaona.
Ningeweza kurescue.
Na juzi nilipost nikasema majority ya watu wengi wanaovunja ndoa wengi huja kujuta.
True.
Bahati mbaya ni kwamba sio wote hujuta openly, lakini wanajuta kwa sababu anakuja kurealize kwamba da, ile happiness niliyofikiri nitaipata baada ya kuchomoka, naona kama it's worse here this side. Alafu bahati mbaya wengine anakuja kugundua vitu nilivyofanya ni mimi ni kama nilisababisha.
True.
Yaani kuna mwingine mmoja alikuwa anaongea akaniambia nimekuja kugundua kuna maeneo ambayo nilikuwa naongea ambako kwa kweli nitakiwa ni nyamaze kidogo tu, alafu mimi nikawa naongea, lakini wakati unaongea ndoa ishakuwa past tense, ishakuwa was, sio easy, sio I have it, I had it.
Nyamaze. Too bad. I used to.
Na wewe umeshajaribu, umeshabadilisha na kwenye vyeti tena ujazi tena kama married, unajaza kule mwishoni kule D, divorced.
Divorced.
Status yako imebadilika kabisa.
So sad.
Na bahati mbaya regrets zinawaua watu wengi. Kwa hiyo watu wengine kama hawezi kuigather ile ndoa, unawaambia tu bana, let life goes on, deal na watoto wenu, Hakikisheni mnaondoa uadui, watoto wenu waishi. Kwa sababu mwisho wa siku ndoa yako inakuumiza, alafu maisha ya watoto wako kukosa baba yao, kukosa mama yako, naye anakuumiza.
It's not about you. Yeah.
You die, unakufa.
So bad.
Na ndio maana watu wengi sana ukichunguza kwenye maisha, chunguza watu wengi sana, chunguza watu waliofanikiwa wa ndani ya nchi, wa nje ya nchi hii, chunguza watu wengi sana waliofanikiwa na wale watu wenye concept kwamba when you have money marriage lazima iwork, iwe vizuri. Chunguza watu wengi, somewhere somehow relationship ilivyoharibika ndipo ulipokuwa mwanzo wa vitu vingi kwenye maisha yao kushuka, ikiwemo baadhi ya magonjwa ambayo yaliwapeleka hospitalini na wengine walivyokufa tuliambiwa ni hayo magonjwa, lakini ukweli it wasn't that magonjwa.
So bad.
Reality ni kwamba relationship died. So in life one of the best thing to protect ni mahusiano yako.
Thank you so much. Chris, Elly, naomba tumalizie sasa kwa nini mahusiano hayadumu, pia pamoja na hii ambayo couple inatusikiliza sasa hivi inatuangalia, baba haongei na mama wala mama haongei na baba. We need to heal this couple. What do we do?
Yeah, wale ambao kwa mfano tuanzie pale, wale ambao hawaongei waendelee kukaa hivyo, lakini wasiachane.
Yeah.
Ni majira, wataongea mwisho wake.
Exactly.
Yeah, kuna majira. So tukiwaambia kwamba mwanze kuongea, hapana, it doesn't work like that. Ila waendelee kukaa, kuishi vyema.
Kwa hiyo kuchuniana kumbe ni sawa, ni afya.
Tumesema hakuna hisia mbaya wala mwamko mbaya, matumizi, orientation.
Yeah, okay. Okay. Yeah.
Tumesema amani ni regulation ya hasira.
Sawa.
Ukiregulate hasira ipasavyo unapata amani. Ukikosea unapata anxiety. Ukikosea unapata wasiwasi.
Sawa.
Pale pale tu una regulate vipi?
Yeah. Yeah.
Waendelee lakini wasiachane. Waendelee kukaa hivyo, kama yule mama mume wake awe pale pale, na vyumba msifanye separation ya rooms.
Safi.
Lala chumbani kwako, lakini mambo mengi yanatibika bila sauti ya watu, bali presence yao. Uwepo unatibu mambo mengi kuliko mazungumzo, maneno, mnaongea sana. Kaa kimya tu. That's the reason unavunja mahusiano sasa hivi baada ya miaka mitatu, ni miaka mitatu mingi. Mnavunja tu mahakamani, wanasema tayari mko divorced. Unaanza kuona sasa what have I done? Lakini uta admit kama Dr. Chris alivyosema, unabaki nao moyoni. You see that? So waendelee kukaa pamoja, lakini wasiachane. Na mtu anayeweza kuachisha mahusiano yale ni mama tu, kwa sababu yeye ndiye aliyeanzisha. Mwanamke approval yake ndio mahusiano yanaanza. Neno relationship ni la kike. Ina maana mtu anayeweza kuvunja mahusiano Tumeongelea hapa kesi, kulikuwa naongelea wana, I don't know if not in this session, kulikuwa kabla kwamba nani watu wanaona.
Ni mwanamke. Yes.
Yeah, watu wanasema huyu hapo kwenye send off anakwenda na mwanaume wa zamani, mwanamke wa zamani and so on. Mwanaume hawezi kumwacha mwanamke ambaye ameshatembea naye na amepata raha ipasavyo, ila ambaye alikutana naye accidentally, lakini yuko ndani ya kumbukumbu.
Mwenyezi Mungu tusaidie.
Mwanaume anasahau kukumbuka mapema, lakini haachii. Ila mwanamke hasahau, lakini ana uwezo mkubwa wa kuachia. Turudi kwenye pointi hii hapa, ni kwamba mahusiano ni mawasiliano. Neno mahusiano ni mawasiliano. Mawasiliano husika. Mahusiano mengi ya sasa hivi ukiyafuatilia utaona uhusika hakuna. Zamani ndoa zilikuwa zinadumu, walimu wa ndoa hawakuwa wengi, kitchen party hazikuwepo. Mtoto alikuwa anamuona baba na mama wanaishije, anakwenda kuendeleza, kwani tunajifunza vyema kwa kushuhudia ni 50% na kuona matendo ni 90%. Ina maana automatically baba na mama wanaoishi katika harmony, watoto wao watafaulu kwenye ndoa. Lakini watoto wakiwa victim ya divorce, kwa sababu unazaa watoto 7, baba 6, kwa sababu wawili umezaa na baba mmoja, ama unazaa watoto 8, baba 9, kwa sababu mmoja alifariki,
Yeah. Mm. Mm. Mm.
na watoto 8. So confusion hiyo ni sisi wazazi ndio tunaleta.
Yeah.
Kama ndugu Chris, Dr. Chris alivyosema hapa, hakuna sababu ya kusitisha ndoa, na mtu anayesitisha ndoa ni mama. Hapa ni Women Matters, tuiweke sawa.
Yes. Sawa.
Mwanaume hana uwezo wa kumwacha mwanamke.
Mwanaume hana uwezo wa kumwacha mwanamke.
Uwezo wa kumwacha mwanamke, mwanamke ndiye ana uwezo wa kumwacha mwanaume.
Sasa dokta anapotoka nyumbani akafunga na mizigo yake akachukua manguo zake.
Atarudi.
Are you serious, doctor?
Ndio maana mara nyingi mimi nasema, mara nyingi nawaambiaga watu, mwanamke ambaye let me tell you,
Yes.
au maandishi,
Maandiko, yeah.
maandiko, na mara nyingi vitu vingine unasoma kwa Bible, unasoma kwa msahafu na si tu nimekuwa nikifanya tafiti kuangalia pia nini ambayo maandiko yanasema kuhusu ndoa kwenye vitu vingine Orthodox kwingine, utakuja kuona ukiangalia kwa scriptures anasema mwanamke ndio anaweza kuvunja ndoa, nyumba yake, na maana anasema nyumba yake is
Yes. Yes. Mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
tena ameshapewa na title pumbavu, unaona nyumba yake na nyumba pale concept si house,
Yeah. Yeah. Yeah, it's a home.
it's a home.
Yeah.
Ndoa haipo kwa mwanaume, ndoa ipo kwa mwanamke. Mwanaume ataacha wazazi, ataungana na mke. Mwanamke hataacha wazazi wake. Hawajasema hivyo.
Yeah.
Anayeacha wazazi ni mwanaume kufuata ndoa kwa mwanamke.
True, yeah. Yeah. True.
Ina maana ndoa iko kwa mwanamke. Ndio maana siku ya harusi mwenye furaha ni mwanamke, siku ya ndoa mwenye furaha ni mwanamke, mwenye heshima wakati ya harusi ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Sasa kwa nini wakati wa taraka mwanaume ndio aonekane kwamba amepoteza heshima?
Amepata.
Ndoa ikifeli, of course wote wawili mmefeli, lakini mwenye kufeli haswa mwanamke.
Ni mwanaume.
Turudi hapo,
Na ndio maana hata kwenye jamii ya kawaida mwanamke,
Mwenye kufeli haswa ni mwanamke, mwanaume.
mwanamke ndio haswa, kwa sababu
Wow.
yeah.
mwanaume aliacha wazazi kuja kwako,
Wewe nenda kaangalia walioachana, mwenye stigma sio mwanaume, watu ambao wanamuona kwamba yani wewe familia hii watu wote wanaachika,
Yeah, ni mwanamke. Yeah.
alafu dokta,
sio? Lakini huwezi kukuta watu wanamwambia Dr. Elly kwamba watoto wako wanaacha wake, ila akiwa na watoto wa kike wakawa wanaachwa mpaka baba anapata shame, unaona, na anavokabila kuolewa.
mtoto wa kike ni tofauti.
Ndio maana wazazi wako tayari kumuombea sana binti yao aolewe kuliko mtoto wao wa kiume aoe, kwa sababu huyu ndio essence ya ndoa ni kubwa kwake. Uko hapo.
So, yes.
Tuweke tena hapo hapo. Hapa ni Women Matters.
True, true.
Mwanamke ni mwenye sayari hii hapa tulipo, sayari inaitwa nchi, Earth. Sawa? Sayari inashika mimba, inazaa, inaotesha. Ni sayari ya kike hii.
Ndio.
Mwenye majukumu makubwa ni yeye mwanamke. Mwanaume anatulizwa na mwanamke, lakini mwanaume hawezi kumtuliza mwanamke. Mwanamke sasa hivi tumemweka mkao wa kitu cha chini. Unajua alinyimwa hadi haki ya kupiga kura. Hadi late 18 ndio mwanamke ameruhusiwa kupiga kura. Ina maana wanaume walikuwa wanamlaumu mwanamke kwamba yeye aliangusha dunia. Kumbe ndio dunia ilizidi kuanguka. Na maendeleo ya kisayansi ya kiteknolojia yalianza after 18, late 18.
Wow. Baada ya kumaccept mwanamke.
Sababu mwanamke alipokuwa integrated sasa, wanaume walivyoanza kwa kadri wanavyotambua thamani ya mwanamke, ndivyo hivyo ubongo pia mwanaume unazidi kufunguka. Wow. Lakini leo generation hii inaanza tena kudidimiza mwanamke, kumwekea mkao wa udhaifu, kumwambia kwamba inabidi atetewe wakati yeye ni mtu wa kike.
Awe empowered,
Yani mwanamke inabidi, watu walifikiri labda wanawake na wanaume wakiwa na vyeo sawa, wakipewa viti kwenye uongozi wa nchi, mwanamke atafuti cheo. Mwanamke alipoteza heshima, hadhi ya kwake ndio anatafuta.
Anacho.
Atafuti cheo. Una cheo, wewe ni bosi, mfanyakazi wako anakutongoza. How do you feel about it? Inabidi asome kabisa wewe ni mtu wa kike, sio mwanamke ambaye anajulikana mwanamke anafaniwa. Mwanamke inabidi ajifunze kufanya sasa. Ngoja turudi hapo. Sio lawama, hizi ni fact.
Sawa. Ni facts, yeah.
Bila mwanamke dunia inaanguka.
True.
Na sisi wakina mama ambao mnafanya show nyingine hapa, please msipeleke lawama, pelekeni suluhu, kwamba umuoneshe mwanamke ana nafasi kubwa kiasi gani na anaweza kumtemu mwanaume kiasi gani.
Yeah. Sawa.
Mwanaume mdhaifu kwa mwanamke.
Dokta, wanaume watakurukia na maneno.
Hapo wananisikia na mimi si mwanaume. Sasa turudi hapo point. Mahusiano yana matatizo mawili kwa sababu ni mawasiliano. Uhusika umekufa. Tatizo la kwanza ni exposure. You wouldn't believe that. Exposure. Tatizo namba 2, contingencies.
Contiguousness ni nini kwa Kiswahili?
Kama plan B.
Okay.
Mahusiano ya sasa hivi watu wanaingia akiwa na plan B. In case it doesn't work, natoka.
Aha. All right.
Maamuzi hayako kamilifu.
Tuko hohehahe, yani tuko nusu nusu.
Yeah, maamuzi yasipokuwa kamilifu unapoingia umeshakosea. Kwa sababu uamuzi ndio na determine utafika au la. Adam na Hawa wakuachana kwa nini? Pamoja na lawama walipeana. Qur'ani na support, Bible na support.
True.
Walipeana lawama, huyu anasema mwanamke ulionipa, huyu mwingine anasema sijui nyoka, sijui nini. Mwenyezi Mungu aliwahukumu wote wawili, lakini hawajachukiana. Walipotoka nje ya bustani. You see that?
Yeah.
Walipotoka nje hapakuwepo na choice ya kumwacha mwenzako, kwa sababu mwanamke mwingine hayupo, ni yule tu. Una contingency.
Yeah. Hauna choice nyingine.
Una mke ndani ya ndoa na mume ndani ya ndoa na mwanamke mwingine. Wanawake wengi walioolewa bikira waliishia kutoka kwenye ndoa zao. Ukifuatilia asilimia kubwa alikuwa na mahusiano na mwanaume mwingine, kwa sababu mwanamke akiingia kwenye ndoa yuko bikira, ajui tendo la ndoa ni nini. Atamhukumu yule mwanaume wa kwanza, anamuonea, na atamuonea kweli, kwa sababu bora kumuoa mwanamke ambaye ashawaka kuliko yule ambaye hajawaka na hajaelewa.
True.
Bora yule ambaye hajawashwa na mtu lakini anawaka. Nadhani hapa tu kwenye TV tusifunguke sana. Unitengenezee swali ile nyoka. Ambaye hajawashwa na mtu lakini mwenyewe anawaka.
Yeah.
Yaani sensation zake ziko kama.
Hakuanzishwa na mtu, ni yeye anaanza.
Lakini bikira anapoingia anajua.
Yeah.
Lakini leo hii utakuta mwanamke wa ndoa ameingia kwenye ndoa yuko bikira, mwanaume anamzidi umri mbali sana. Mwanaume anaanza kumfanya, yeye anafeli kufanya. Akipata mvulana mtaani ambaye anafanya pamoja naye, wanakulana, huyo mwanamke anamchukia yule mwanaume moja kwa moja.
Yeah.
Anaingia kwenye mahusiano yale, kisa sio kwa sababu ya mwanaume, alikosea uamuzi mwanzoni, akuamua kuingia kivipi.
Kabisa. Yeah.
Mahusiano inabidi uingie uumie. Ndio maana maamuzi mazuri inabidi uamue kuumia, usiumie na kuamua.
Uamue kuumia, usiumie ukaamua. Okay.
Narudia hapo, umia, amua, hapana.
Aha.
Amua, umia, sawa. Kama maamuzi
Yani sijakuelewa, yani kwamba niamue kuumia, yani kama sasa hivi.
yakileta maumivu baadaye ni uamuzi
Okay, then
Make a choice.
sahihi, lakini kwa sababu ya maumivu ukiamua umekosea.
yeah. Sawa.
Kwa sababu maumivu,
Ndio maana ukiumizwa, nilichoongea mwanzo, ukaumizwa kwenye relationship, baada ya maumivu ukafanya maamuzi ya kufanya kitu, ya
Don't make decisions when you're hurt. Yeah.
uchukue hatua, unakosea uamuzi.
kuolewa, ya kuchukua kwenda, you fail.
That's the wrong move. Okay.
Kwa hiyo tunakosea pale ambapo tunakuwa na contingencies, unakuwa na vitu vingi. Kama usingekuwa na mchepuko usingemwacha mwenzako, na kama usingekuwa na plan B usingemwacha mwenzako.
Timu mbadala.
Na haya yote kwa sababu hatuna uamuzi thabiti. Mahusiano yanafeli, hatuwasiliani vyema. Namba moja ni very dangerous exposure. Did you know kwamba mahusiano ni communication, na communication ndio inaua mahusiano?
Ni kweli.
Watu wengi badala ya kutumia mahusiano kusuluhisha mahusiano, wanatumia njia tofauti kusuluhisha mahusiano.
Mahusiano.
Ndoa inaweza katibu ndoa ipasavyo. Zamani magari yalikuwa na dumu kwa sababu spare parts zilikuwa zinatoka kwenye gari, sio kama spare, ni gari yenyewe. Gari hii imekufa, hii hapa ni mpya, imepata tatizo la manifold. Sasa wanachukua pale kwenye manifold ile ya gari iliyokufa ni nzima, wanatoa pale wanaweka huko, kwa sababu gari iliweza kutibu gari vizuri kuliko spare parts.
Wanaweka
Spare parts nyingine zinakuja ni mbovu, haitadumu, lakini gari ni tiba kwa gari. Mwanamke ndiye tiba kwa mwanamke, sio mwanaume, na mwanaume ndiye tiba kwa mwanaume.
Amina.
Mahusiano ndiyo tiba kwa mahusiano.
Amina.
Uhusika wa mahusiano, hata ndoa ndio tiba. Bahati mbaya leo hii uhusika umepungua, watu wanahusisha vitu vya nje, watu wa nje ndio wasolve ndoa zao.
wasolve ndoa kabisa.
Hiyo ndio shida. Yeah.
Tumia ndoa ya kwako, tumia mahusiano ya kwako kusuluhisha mahusiano ya kwako.
Yeah. Kusolve ndoa yako.
Sasa pointi hiyo tunapoongelea pale kuhusu exposure, simu hizi tunazotumia. Zamani watu walikuwa hawana exposure kama leo. Connection ni nadra. Simu inasafirisha dopamine, ni kilevi.
Wakati wote uko na chat na watu, mume wako nimemuona hapa sasa hivi. Kwa nini usimwambie mume wangu kwamba umemuona unaniambia mimi? Mke wako ana jamaa fulani hapa sasa hivi nimewaona. Kwa nini usimwambie unaniambia mimi? To make it short ni kwamba in life sasa hivi tuna changamoto ya kuunganika na watu wengi na kuwasiliana na watu wengi.
True.
Tunadhoofika. Inabidi upunguze mawasiliano, tengeneza mahusiano.
Punguza mawasiliano.
Yasipodhibitiwa, yakikosa kiasi, mahusiano hayatadumu. Unaongea na watu kwenye simu mara ngapi kwa siku? Unaandika message ngapi kwa siku? Unatoa ripoti ya mahusiano yako nje mara ngapi kwa siku? Kwa sababu mahusiano ya ndoa, mahusiano zozote zile ni husika. Yasipokuwa husika yatahusisha mengine, yakiwa husishwa hayatadumu. So contingency tuondoe, amua kwamba liwalo na liwe.
Naye
Naenda kama nitakufa nitakufa. Mwingine anasema nitapata ukimwi, watu wote hawafi na ukimwi.
Hey, kipindi ni Women Matters. Punguza manini baba, hebu sema punguza.
Punguza mawasiliano ya nje,
Alafu ongeza mahusiano.
tengeneza uhusika wa ndani. Kwa sababu ona kwamba simu hii usiongee na watu wengi sana, punguza, utaona yani utakuwa na resilience moja kwa moja.
Na ukifanya mapenzi unabidi ufanye nini? Kuongea ongea nini nini tunapunguza?
Mwanaume inabidi aongee, mwanamke weka sauti.
Ehe. Mwanamke wewe piga sound. Kwa hiyo wewe piga gitaa, mwanaume azungumze.
Usimuulize mwanaume, usimwambie usimuulize do you love me, are you enjoying?
Do you love me?
Ni maswali yanayotaka majibu, sio pale. Mwanaume ndiye atoe maneno yanayoeleweka, mwanamke sound music.
Kisha toa sound, he, yeye anaongea. Kwa hiyo unakuwa unapiga hiyo, alafu yeye anakupa mistari.
Sio unaimba hip hop.
Inabidi upeleke na harmony, peleka na harmony na msupu wake.
Sio tu ha, hatuchezi
Na msupu fanya kama unazubaa.
Hiyo inakuwa hip hop.
mshangao.
kwa hiyo hip hop haiendi.
Sio ki hip hop.
Yeah.
Kwani I said naitwa Lillian Mwasha, kipindi ni Women Matters. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Nilikuwa na Aunt Sadaka na Dr. Elly Vidio Aminian pamoja na Dr. Chris Mauki. Mirabel ndio mpango mzima. Zuri House of Fashion and Beauty is the best salon, best beauty house ever in Tanzania. Na maji ya kunywa, hakuna maji mengine zaidi ya maji ya Hill Waters. Endelea kusubscribe, tutarudi tena. Love you. Bye bye.